Kuingia kwa maombi. Mwambie rafiki yako, tunataka kuingia kwa maombi. Tunataka kuingia kwa maombi. Basi kabla ya kuingia kwa maombi, nataka tu nikufunulie neno moja ama mbili inayohusikana na maombi. Maombi ni kiini. Watu wengi hawajawahi kujua siri ya maombi. Tatizo ambalo tuko nalo kwenye umma wetu ama kwenye kizazi chetu ni kwamba watu wengi hatujajua maombi ni nini. Hatuna elimu ya maombi. Elimu ya maombi ni hii. Maombi ni kiini, a substance. Prayer can occupy the space. Yaani unapofanya maombi ni lazima uombe maombi mpaka itengenezeke ikuwe kitu fulani. Sasa inapokuwa kitu fulani, sasa ndio inapanda, inatoka ndani yako, inaenda, inaenda ikiwa inaonekana. Ndio maana unasikia kwamba mapepo hupigana na maombi. Pepo haiwezi pigana na upepo, lazima inapigana na kitu ambayo inaona. Kwa hivyo ndani yako usipoitengeneza ile maombi mpaka ikue kiini, mpaka ikue a certain thing ambayo inaitwa kwa lugha ya Kizungu matter. A prayer is a substance. A substance is a matter, is a physical matter in the mind. Spiritually it's a matter. Ni kitu ambayo kinaweza kikashikika, ni kitu inaweza pingwa na ni kitu inaweza jipigania. Yaani inatoka ndani yako ikiwa na uweza wa kujipigania, kwamba pepo anapojaribu kuizuia, kuipinga isiende, ile nguvu imetoka nayo ndani yako inaiwezesha kuipenya ile vizuizi ambazo shetani anaziekea. Kwa hivyo kila wakati unapoingia kwa maombi ni lazima uiketie ile maombi unayotaka kuomba, uitengeneze mpaka ikuwe substance, mpaka ikuwe kiini, yaani ikuwe kitu, mpaka usikie inatoka ndani yako ikiwa kitu. Usipoisikia maombi ikitoka ndani yako ikiwa kitu, basi you are doing nothing. Unaomba kwa mind yako, na ukiomba kwa mind, ukitumia brain, akili yako, hauwezi kutengeneza maombi ikakuwa kitu, ikakuwa kiini. Lakini ukiomba maombi katika ulimwengu wa kiroho, katika utu wako wa ndani, maana binadamu ana sehemu mbili, ana sehemu ya utu wa ndani na ana sehemu ya utu wa nje. Ukiomba kupitia ile utu wa ndani, in the knowledge of the inner man, katika elimu na maarifa ya mtu wa ndani, hiyo maombi itatengenezeka, alafu inakuwa kitu, kisha inatoka ndani yako, inajipatia safari ya kwenda mbinguni, kwenda kuwakilisha yale ambayo umekuwa ukiyaomba. Kwa sababu binadamu aliumbwa katika mifano fulani, aliumbwa katika patterns fulani, ameumbwa katika mfumo fulani, katika system fulani. So wakati unapofanya maombi ni lazima ukue katika ile system ambayo umeumbwa nayo, ndio ile maombi itengenezeke, ikue kitu, iweze kwenda mbinguni. Ninaambianga watu ya kwamba maombi ni substance, wanapinga. Basi shetani atakuwa na uwezo aje ya kupinga kitu ambacho haoni? Anaweza kupigana na kitu haoni aje? Ni kwa sababu anaiona na anaweza pigana nayo, anaona ndio ile, anaenda kupigana nayo. Kwa hivyo lazima uombe mpaka usikie ya kwamba kitu ndani yako kumetengenezeka, kitu ikatoka. Kwa hivyo tunapoenda mbele za Mungu, I want you to create a substance of your prayer this evening. Practically, practically. Acha kufikiria mambo unayoyapitia, acha kufikiria jana yako, acha kufikiria ni nini itatokea baadaye, acha kufikiria ukitoka hapa unaenda wapi. Achana na hizo mambo zote, enda mbele za Mungu, enda mbele za Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu kwamba wewe unaweza na atakuwezesha. Kwa hivyo you must pray a prayer that is a substance, maana ndani yako kunayo sehemu ambayo inatoa hiyo maombi. Connect yourself to that part inside you. Kuna hiyo sehemu ambayo iko ndani ya mwanadamu ambayo ndio inatoa hiyo maombi. Kwa hivyo jiunganishe na sehemu hiyo ambayo iko ndani yako, ndio uweze kuitengeneza hiyo maombi iweze kutoka ndani yako. Kwa hivyo twende mbele za Mungu tunapoongozwa na wimbo unaosema wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe